Neno la Mungu linasema, mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu, na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakalidayo na wanajimu, nikawahadisia ile ndoto, wala wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu, tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadisia ile ndoto nikisema, haleluya. Sasa huko mbele ndio utaona kwamba hiyo ndoto. Sasa huyu anaitwa Danieli, ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na Mungu anamtumia sana katika viwango vya juu. Lakini alipochukuliwa na mfalme Nebukadneza, Nebukadneza akaona kwamba jina hili nikiliacha katika ufalme wangu litaniletea madhara. Sasa ninampa Danieli jina linalotokana na Mungu wangu, akaitwa Belshaza. Maana yake, haleluya, maana ya Belshaza, bibi mlinde mfalme. Haleluya. Maana yake Belshaza, Danieli ambaye alipewa nafasi ya kusimama karibu na mfalme, lakini katika ulimwengu wa roho Danieli anapewa jina lingine. Anasema kutokana na miungu yangu. Inawezekana hata wewe umeokoka, lakini kuna jina ulipewa kutokana na miungu ya familia yenu. Kuna jina ulipewa kutokana na miungu ya ukoo wenu. Lile jina unaendelea kuliacha, lile jina hujalishughulikia. Neno la Mungu linasema huyu Danieli ambaye niliamua kumuita Belshaza kutokana na miungu yangu, kutokana na Mungu wangu. Kwa hiyo kuna majina tulipewa kwa sababu ya miungu ya familia zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana wewe sawa, jina hilo umelikataa, lakini umelishughulikia. Umeombaje kuliondoa hilo jina katika ulimwengu wa roho? Daniel, kwa sababu alisimama katika njia za Mungu, hakukubali hata siku moja kusimama na hilo jina, bali Danieli aliamua kusimama na jina la Mungu wake ambaye Roho Mtakatifu, mfalme anasema miungu mitakatifu inakaa ndani yake. Haleluya.